Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, karibuni tena na leo upishi wetu wa leo na series zetu recipe za Ramadhani. Leo tunapika muhogo wa nazi kwa samaki. Kwa mahitaji hapa nina ndimu, lakini vizuri kutumia embe mbichi, maji na huyu ndo samaki, simjui jina lake, samahanini, mimi na samaki vitu viwili tofauti. Chumvi pamoja na kitunguu thomu na tangawizi. Tutaweka kila kitu kwenye samaki wetu. Kama nilivyosema mwanzo, kama una embe mbichi, embe mbichi ndo vizuri zaidi kwa samaki wa muhogo, ila mimi nimekosa embe mbichi. Nitaweka na maji kikombe 1.5. Baada ya hapo, tutakwenda kuteleka ili kumwacha samaki wetu aive. Wakati samaki wetu anaiva, sasa tumenye muhogo wetu, na huu ndo muhogo wangu. Nimepata muhogo mbaya kweli kweli, ulikuwa mgumu, yani umekaa sana. Hayo maganda kukumenya ilikuwa vita, vuta nkuvute, ndo unamenya muhogo. Yani ganda limeganda sana, ujue kama muhogo wa siku nyingi. Lakini haya, alhamdulillah, kupata ndo kupata, hakuna kupata kudogo. Kwa hiyo ukishamaliza kuumenya, hakikisha unaupara hivi. Baada ya kuupara, utaupasua katikati, halafu unaupasua tena, unautoa mzizi wa katikati, na baada ya hapo utakata vipande vidogo vidogo. Usikate vipande vidogo vidogo sana, huwezi jua saa nyingine pengine mhogo unaiva sana, unaweza ukaja ukavurugika. Na sasa mimi huu mhogo wangu leo sitouchemsha kwa sababu ni mlaini sana sana. Nikisema ni uchemshe basi nitakunywa uji badala ya mhogo. Sasa mimi nitaanza kumimina tui moja kwa moja, lakini kama we mhogo wako mgumu utauchemsha kwanza, baadaye utaumwaga maji, halafu ndo utaendelea na step hii. Hapo nimeweka tui na hii ndo tui nilotumia, ndio maana uliona lina madonge donge, ni nazi ya kikopo. Nimemimina nazi nzima hapo, naweka sawa ili uweze kuingia wote tui vizuri. Baada ya hapo sasa nitamimina ile supu yangu ya samaki. Nitamimina supu yangu ya samaki yote. Muhimu hapa muhogo wote ufunikwe na tui na supu ili upate kuiva, kwa vile hatuja kuchemsha. Lakini kama muhogo, kama nilivyosema mwanzo, kama muhogo wako ni mgumu, mara nyingi mihogo ya nyumbani Zanzibar ni migumu, kwa hiyo utauchemsha kwanza, utaupiga mchemo, utauchemsha, unaumwaga maji, halafu ndo unakuja process ya kutia tui pamoja na supu yako ya samaki. Na kama ulikatia maembe, maembe pia unayatia kwenye muhogo hapo, utausikilizia utamu. Baada ya hapo unachukua samaki wako unamuweka juu. Baada ya kuweka samaki wako juu, halafu sasa tunaenda kuweka kwenye moto. Usiweke chumvi kwanza kwa sababu supu ina chumvi, tutaonja baadaye. Hapo sasa tutaacha muhogo wetu uchemke au upwage. Kiswahili kitukuzwe. Sasa hapa kama tunavyoona mhogo wangu unachemka vizuri. Huo ulokopo juu juu utauweka weka, utautia ndani ili uive, lakini pia unaweza kufunika ili tu ilipandie juu. Na hapo sasa mimi mhogo wangu tayari umeiva. Sasa nitamtoa samaki wangu nimuweke pembeni kwanza. Wote samaki wako utamtoa. Baada ya samaki wangu kumtoa sasa nitaacha tui langu lipungue kidogo tu, halafu nitaliepua. Muhogo unaila, ukisema uepue una maji kidogo, na kama umeupika mapema before muda wa kufutari, wakati wa kufutari utakuta maji yashakauka yote. Muhogo umekuwa mkavu, si vizuri. Raha ya muhogo, ule muhogo una rojo, ukiteka tonge la muhogo na rojo. Unaona muhogo wangu huo? Yaani tui lile halijakauka lakini muhogo ushaiva. Ndio maana sikuchemsha mwanzo, huu muhogo ni mlaini. Na sasa tui langu limepungua kama tunavyoona, limebakia rojo kama hivyo saizi tu. Kama likibakia rojo kama hivi, we unaukoroga, unauchanganya. Huna haja ya kusema uwache pale pale kwenye moto mpaka ukauke wote, utakosa rojo. Epua mhogo wako ukiwa una rojo saizi, uwache kidogo kama dakika 5. Baada ya hapo ukuchanganye, ukoroge, rojo lako litajishika, litakuwa zito na itakuwa tayari kupakua. Sasa tunapakua mhogo wetu na tayari kula, na tutakula kwa samaki wetu na chai yetu. Nimetengeneza recipe ya chai nzuri sana ya kuunguza sukari. Kama hujaangalia unaweza ukasearch hapo chini caramel chai na ukaenjoy mhogo wako mzuri, umeiva vizuri, haujavurugika.
Kwa ni muhimu kuujulia muhogo wako. Kama huu unaiva sana, huu unaiva kidogo, ni vizuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kuombeni msisahau kulike hii video, kucomment pamoja na kushare na muwapendao. Ramadhan Kareem.